Naam, mtazamaji, kama unavyoona kitu ambacho kimetokea hapo ni kwamba kijana ambaye tulifanya naye mahojiano siku kadhaa zilizopita ni kwamba amejikuta yuko juu ya mti. Hii ni video ambayo tumetumiwa na moja kati ya mashuhuda wa tukio hilo, na hii ni mjini Tanga, nchini Tanzania. Bwana huyu kijana bwana tulizungumza naye mawili matatu, na chanzo cha haya yote ni kwamba alienda kwa mganga kwa lengo la kupata utajiri wa kupitia fedha za majini. Hivyo basi baada ya mambo mengi sana kutokea bwana, ni kwamba kijana huyu ikashindikana masharti, kwa sababu sharti mojawapo la mganga alilopewa ilikuwa alipaswa amtoe kafara mama yake mzazi, kitu ambacho kijana huyu alishindwa kutekeleza, na mwisho wa siku ni kwamba mganga akamnyang'anya kwa namna moja au nyingine, akanyang'anywa mali zake zote na akarudi kwenye msoto, yani akarudi kuwa maskini, hana kitu. Na hakuwa tu maskini, lakini pesa za majini ambazo alikuwa akitumia hapo awali ni kwamba zimekuwa zikimtesa kijana huyu. Amekuwa kama ni mwezi mchanga hivi, yani sometimes huaga anachanganyikiwa, lakini pia vile vile moja kati ya mauzauza ambayo anakutana nayo ukiachana na ndoto za ajabu, kuchanganyikiwa, kupoteza fahamu, vifafa na matatizo mengi. Lakini pia vile vile kijana huyu amekuwa akijikuta amelala na analala nyumbani kwake, ambapo tunafanyaga naye interview mara kwa mara, and then anajikuta anaamka sehemu ambayo ni ya tofauti na pale alipokuwa amelala. Kwa mfano kuna habari ambayo alitupa kwamba alilala nyumbani kwake akajikuta ameamka yuko baharini, na ni moja kati ya story ambazo kiukweli sasa hivi zinasikitisha sana, na tumesha kuletea hizo update kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikihappen katika maisha yake. Lakini this time around ndo kama hivi tumepata ushahidi kabisa wa video, na leo tuko naye hapa. Fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tumefanya naye interview, ameelezea kuhusiana na situation jinsi ilivyo kwa upande wake, ametuelezea kwamba chanzo cha haya yote ni nini na maisha yake yalivyo. Ameelezea imekuwaje mpaka akajikuta yuko hapo juu ya mti Tanga, amejikuta tu yuko amezungukwa na wananchi wengi kama hivyo, ambao wengi walikuwa wakihisi kwamba ni mchawi amekwama, lakini kijana huyu ndo yule ambaye tulifanya naye mahojiano siku kadhaa zilizopita, na ameelezea mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake na mambo ambayo yamekuwa yakimuandama kwa ujumla. So cha kufanya kwako wewe itakuwa ni busara zaidi kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tumefanya naye interview kama nilivyokuambia hapo awali, tumefanya naye mahojiano kuhusiana na maisha yake kwa ujumla na sababu ambayo imemfanya yeye kupanda juu ya mti au kujikuta yuko hapo juu ya mti. So kuwa nasi mpaka mwanzo mpaka mwisho, endelea kufuatilia, tutakupa full detail, na yeye mwenyewe pia atajielezea, utaelewa nini kimemsibu, hali ilikuwaje mpaka yakamkuta hayo yaliyomkuta leo hii huko Tanga. Na hii ni video ambayo tumetumiwa na moja kati ya wadau wetu kutoka Tanga huko, ni mwandishi wa habari mwenzetu anaishi Tanga, yeye ndiye aliyetutumia hii video, na tukaona kwa vile kijana tunaishi naye huku, basi tufanye naye mahojiano, kwa sababu leo hii ametua huku Dar es Salaam, kwa sababu hii video imetokea
Oa vipi uko juu wewe? Oa wewe uko sasa umepandaje? Oa shuka wewe.
Sana mwanangu, mimi sielewi.
asubuhi. Kwa hiyo jioni ya leo tuko naye huku tunafanya naye mahojiano.
Umepandaje huko wewe?
Kwa hiyo utapata full detail kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta kijana huyu, anafahamika kwa jina la Ezra Biamungu.
Wa mchizi ngamia. Wa. Kuna nini huko juu huko?
Bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen.
Sasa shuka, fanya mtakacho ushuke.
Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Kwanza ngazi zenyewe hazipo hapa.
Sasa uko juu ulipandaje?
Nileteni hata ngazi basi wanangu, hata kamba nishuke nayo.
Kwani ulipanda huyu alipanda na kamba?
Hapo mwanangu wewe luka hapo. Umepanda na kamba juu hapo au?
Mbona jamani, mbona mnakuwa sio hamna ubinadamu?
Wewe uko juu umepandaje wewe?
Oa shuka, shuka bwana.
Mtu mzima unapanda juu ya miembe?
Wewe si unaruka tu hapo bwana wewe ufanye mazoezi wewe.
Wa, da, nisaidieni basi wanangu. Da.
Wewe mtu mzima unapandaje juu ya miembe?
Wewe bado kijana wewe.
Unatafuta nini huko juu ya mwembe?
Hem shuka bwana huko. Ah.
Jamani nisaidieni jamani, leteni ngazi basi jamani.
Ngazi hakuna bwana wewe, angalia jinsi ya kushuka hapo. Wewe unashuka hapo.
Hapo huku kwa nani? Kumbe hata sipajui mimi.
Tukuulize wewe umepandaje huko?
Da. Nisaidieni hata ngazi basi jamani. Da.
Imekuwaje tena huko?
Oa mbona kwenye madali ya watu tena? Wewe.
Yahe mbona kama hivyo huko?
Wa mwenye nyumba.
Oa unatafuta nini kwenye madali ya watu?
Angalia utakuja kunidondokea hicho kichumba changu na wewe.
Mwenye nyumba.
Ah.
Shuka, oa wewe shuka wewe. Alafu utueleze.
Wa nisaidieni basi. Da,
Vipi?
Wa.
mbona mna.
Utueleze uko juu kwa unatafuta nini?
Tueleze huko juu imekuwaje?
Yaani uko utueleze kwa unatafuta nini wewe? Unapanda panda juu ya miembe usiku.
Da, mimi sio mchawi, mimi sio mchawi jamani.
Jamani, jamani msaidieni kijana mwenzenu huyo.
Wewe mchawi nini?
Ah. Jamani, jamani saidieni kijana mwenzenu huyo. Ah.
Yamekukuta.
Angalia angalia ataumia huyo jamani.
Wewe utachana suruali.
Ah, huyu
Wa jamani nisaidieni basi jamani.
Utachana suruali wewe dogo.
mama muache bwana huyu. Huyu kapandaje
Mwenyewe anashangaa. We.
Jamani, sio vizuri kijana mwenzenu hivyo.
We shuka huko juu.
Naam, mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tuko hapa na bwana Ezra Bia Mungu. Tunataka tuzungumze naye na vitu ambavyo vimetokea siku ya leo mapema kabisa. Leo bwana, tumerushiwa video ambayo inamuonyesha kijana huyu akiwa yuko juu ya mti, na kama unakumbuka vizuri tulishawahi kufanya naye mahojiano siku kadhaa zilizopita kuhusiana na vitu ambavyo vimemkuta katika maisha yake. Ni kwamba alijiingiza kutokana na ugumu wa maisha, alijiingiza katika swala zima la kutafuta fedha kwa njia ya kishirikina, yani alijiingiza katika swala zima la umiliki wa fedha za majini, kitu ambacho kilimkosti, na mpaka leo hii ni kwamba alipewa masharti. Masharti aliyopewa ni kwamba alitakiwa mtoe mama yake mzazi kafara, lakini akakataa, kitu ambacho kikasababisha kukutana na misukosuko mingi sana katika maisha yake mpaka siku hii ya leo. Na ni kwamba tokea akatae kutoa mama yake kafara, amekuwa na mikosi mingi sana, amepoteza utajiri wake, na mpaka tunavyomuona hapa leo hii ni kwamba mara ya mwisho wakati tunafanya naye interview alituelezea kwamba yamemkuta mazito. Kipindi tunafanya naye interview yalimkuta mazito, alichanganyikiwa. Ukizungumzia ukiwa na nia ya kumsaidia kumpeleka kwa mganga au kwenda kuombewa, huaga anachanganyikiwa na anakuwa mkorofi sana, yani anapoteza network, yani anakuwa ni kama kichaa. Lakini moja kati ya vitu vingine ambavyo ameshawahi kutuambia kwamba anakutana navyo ni kwamba akilala anakutana na mauzauza, lakini pia vile vile sometimes huaga akilala anajikuta ameamka sehemu tofauti tofauti, kama vile ufukweni. Siku nyingine anajikuta ameamka juu ya mti kama hivi tulivyoona leo hii. Tumetumiwa hii video kwamba tumeambiwa kwamba bwana yule kijana ambaye mlimhoji ni kwamba leo ameamka akiwa yuko juu ya mti, kitu ambacho kimetushangaza na tukabidi tukimbie hapa haraka sana nyumbani kwao, na tumekutana naye hapa. Kumbe tukio hilo limetokea Tanga, yani alikuwa amelala Dar es Salaam, lakini wakati anakuja kuamka amejikuta yuko Tanga juu ya mti. Ni moja kati ya mauzauza ambayo amekuwa amekutana nayo, na leo hapa tumefika tu na yeye naye ndo ameingia, hata nguo hajabadilisha tu, tukaona bora tuzungumze naye kwanza atuelezee experience hii ilikuwaje kwa upande wake na vitu vingine kama hivyo. Bwana, habari za saizi bwana Ezra?
Salama tu ndugu mwandishi.
Pole sana bwana kwa yaliyokukuta leo.
Asante, shapoa.
Ndio.
Mara ya mwisho nakumbuka tuliojiana ilikuwa sijajua ni lini, lakini tuliojiana
Ni kama siku kama sita hivi au wiki hivi imepita sasa hivi. Na mara ya mwisho wakati tunafanya mahojiano na wewe tunakumbuka kwamba bwana, mara ya mwisho wakati tunafanya mahojiano na wewe tunakumbuka ulichanganyikiwa ukakimbia. Wakati tunafanya na wewe interview nakumbuka ulikimbia, na ni kitu ambacho kiukweli si wenyewe pia kilituacha katika mshangao mkubwa sana, kitendo cha wewe kukimbia. Na leo hii bwana tumeona ghafla tumepata video hii leo hii asubuhi. Siku ile ulivyokimbia ilikuwaje? Maana tulijitahidi sana na ndugu zako kutafuta siku ile mpaka giza linaingia hatukukupata. Ilikuwaje siku ile?
mimi nilikimbia.
Siku ile kama unakumbuka vizuri, wakati tunafanya mahojiano hapa mara ya mwisho ulikimbia ukatoka getini kwenu.
Sio kweli. Hata sikumbuki nini kilitokea.
Kwa mara ya mwisho ulijikuta tu uko nyumbani au baada ya pale, baada ya interview ulijikuta uko wapi?
Mara ya interview nakumbuka, sijui nyinyi ndo mlinibeba au vipi, ni sielewi. Lakini nilijikuta nipo wapi? Nipo tu barabarani natembea, yani ndo kumbukumbu zangu zinanikumbusha nipo hapo. Lakini sasa baada ya hapo yani nikaa tayari kusharudi kwenye hali yangu, lakini sasa mauzauza bado yananitokea. Yeah, hivyo yani.
Sawa sawa. Na kitu ambacho kimekukuta leo hii, mara yako ya mwisho kabisa ulikuwa wapi mpaka ukajikuta umeamka huko juu ya mti?
Kiukweli ndugu mwandishi, unajua binadamu usiku lazima apumzike. Nakumbuka nilipigiwa simu, kuna kazi nikaifanya kwa sababu sasa hivi sina kazi ile ambayo niliu, kwa hiyo nafanya kazi ngumu. Kwa hiyo nikaenda nikaitwa kwenda kufanya kazi ya fundi ujenzi. Nilivyotoka pale nikaa nimechoka sana, nakumbuka. Ya, nilikuwa nimekula chakula nikasema ngoja nikapumzike mapema kwa sababu kesho nina nini? Nina kazi tena. Ya, kwa hivyo yani nilivyotoka zangu pale nikaenda kufanyaje? Nikaenda kupumzika. Sasa nimepumzika asubuhi naambiwa bwana, najikuta na yani naamka tu.
Pumzika manake kwamba ulikuwa umeenda kulala.
Nilikuwa nimeenda kulala. Sasa lakini naamka asubuhi, Ndio najiona nipo kwenye mti afu hata sielewi, nakuja kuambiwa bwana, kwa sababu leo nakuja kuambiwa, fikiria leo ni Ijumaa. Umeona? Lakini mimi nilala Jumanne. Huwezi amini, kwa hiyo inamaanisha mimi nimekaa Jumatano, Alhamisi na leo. Kwa hiyo inamaanisha ni siku tatu nimekaa kwenye mti. Sielewi.
Ulikuwa umepoteza fahamu kabisa, ulikuwa hujui kabisa kama uko juu yako.
Mimi najijua nimelala.
Na safari labda ilikuwaje, yani ya kutoka, maana ulilala Dar es Salaam au ulilala kule kule Tanga?
Mimi nilikuwa Dar es Salaam.
Nyumbani hapa.
Nyumbani hapa hapa.
Lakini ulivyolala ulivyoamka ukajikuta uko Tanga. Sasa ulivyokuwepo pale juu ya mti, fahamu zilivyokujia, ulihisi kwamba uko wapi?
Hata sijajua blaza, kwa sababu mimi na mara mwisho nakumbuka nilala kwenye godoro langu la chini. Umeona? Lakini sasa naamka najikuta kwenye mti. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kitu yani sitofahamu kwa sababu sijui nini kilichonitokea.
Sasa kwa hali ile pale, labda wananchi wa pale Tanga walivyokuona, walikufahamu labda kwamba ndo wewe tulifanyaga na wewe interview, au watu walihisi kwamba wewe ni mchawi, au walihisi nini? Yani reaction ya wananchi pale Tanga ukiwa wewe uko juu ya mti kwa wakati ule ilikuwaje?
Cha kwanza wengi sana walizani mimi sijui mlevi au mchawi, wengi sana walizani hivyo. Lakini baadhi ya watu ambao wanafuatilia mkasa huu ndo walisema huyu mtu mbona kama alitokewa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa nahisi yani mpaka hizo video zinasambaa mimi hata sijui. Yeah, kwa sababu sasa hivi mimi uchumi umeshuka sana blaza, weza mimi yani natumia simu ambayo ina rubber band. Sina simu ile simu kubwa kusema sijui nitaangalia nini na nini, kwa sababu vitu vyote mimi nishauza, vingine nimerudisha kwa mganga. Sina chochote, kwa hiyo siwezi jua mtandaoni kuna nini, lakini wapo wengi ambao walinifahamu, wapo ambao hawakunifahamu, walikuwa wananishtumu kwamba mimi ni mchawi au pombe, mlevi, mwanga, au nimenasa, yeah, au ndo masharti labda mganga nikalala juu ya mti. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vimenitokea.
Ndio. Sawa sawa. Na je, baada ya watu kujaa pale na ulishukaje shukaje? Maana tumeona tu uliruka, na baada ya pale ni ilikuwaje mpaka sasa hivi hapa ukarudi huku? Maana sisi tulipopewa na taarifa hatukujua kwamba ile ilikuwa ni Tanga, tulijua labda ni huku huku mtaani kwenu. Tulivyokuja hapa ndo tukaambiwa kwamba ni Tanga ndo na wewe pia unaingia. Umefikaje hapa nyumbani? Ungetuelezea safari yako ya kutoka Tanga mpaka hapa ilikuwaje? Ni watu walikuchangia? Ni ofisi ya serikali za mtaa walikuchangia? Au kuna mtu alikutumia nauli? Au kuna mtu alikufuata? Hebu tuelezea.
Mpaka nafika hapa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wa Tanga wengine ni wakarimu. Nilipelekwa kwenye soko kwanza, nilikuwa yani sijala siku kama siku tatu, kwa hiyo nilipelekwa nikala, nikapelekwa sokoni, nikaombewa lift kwenye gari zile ambazo zinapeleka machungwa.
Zinapeleka machungwa Dar es Salaam.
Kwa hiyo ndo nikapata lift mule.
Na kwa umekuja na gari ya machungwa. Pole sana, umekula labda au bado hujala?
Hapa kwa sababu nimekula tu asubuhi mpaka sasa hivi, yani hapa sina hela, sijui nitaanzia wapi, sijui nitaenda kula wapi. Kwa hiyo napitia wakati mgumu sana ndugu mwandishi.
Na labda hapa nyumbani siku kadhaa hizo ambazo wewe ulikuwa umepotea, yani nini kilitokea? Yani maana tumejaribu kuongea na majirani hapa, wengi sana wamekataa kuonekana, lakini je, labda walifanya jitihada zozote au walikuwa au wanafahamu kwamba ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi nao hapa wanafahamu kwamba wewe huwa una tabia ya kupotea? Yani walilichukuliaje swala la wewe kupotea tokea siku mbili umesema mpaka leo hii Ijumaa ndo umeonekana uko Tanga?
Kwa sababu nilikuwa nimepoteza fahamu, kwa hiyo sijajua kama walikuwa wananiulizia ama ya, kwa sababu ni siku mbili tu ambazo nimepotea. Kwa hiyo sina uhakika kama walikuwa wananiulizia ama, kwa sababu jinsi yani nilivyo sasa hivi kila mtu hapa mtaani ni kama nilivyokuambia pale awali kwamba sasa hivi mawasiliano yamepungua sana. Ya. Labda huenda kwa sababu ya mkasa huu nikuta, huenda nikawa maarufu sana hapa mtaani. Bwana yule mtu ambaye alikuwa hivi na hivi na hivi haonekani sasa hivi. Kwa hiyo huenda hivyo labda watu walikuwa wanauliziana tu hivyo, mtu fulani haonekani sasa hivi, mtu fulani haonekani. Lakini kwa sababu nilikuwa sina kumbukumbu, kwa hiyo siwezi jua ni nani alikuwa ananiulizia ama nani alikuwa ananiulizia.
Na Mtaani labda tungependa kufahamu hapa mtaani wanalichukuliaje tatizo ambalo uko nalo?
Sema kwa sasa hivi swala hili wanavyoliona limekuwa tu kama la kawaida, lakini kiukweli wao baadhi ya wananchi wanachukua tu la kawaida, ambao majirani zangu hapa hapa nyumbani, lakini wale wa mtaani ambao wa mtaa mbalimbali kidogo wanachukua hilo swala kama nilio ni kama changamoto kubwa, kwa sababu naweza nikamzuru mtu labda koni wananiona mimi kama chizi, lakini sio kweli, mimi sio chizi. Mimi na akili zangu timamu tu, lakini ndo matatizo tu yamenitokea. Yeah.
Na hili tukio la wewe kukutwa juu ya mti, labda jingine ambalo limesha kukukuta ni lipi sana sana? Maana leo hii ya kukutwa wewe juu ya mti imekuwa ni kitu cha ajabu sana kwa kweli. Jingine ambalo limesha kukukuta kabla ya hili ni lipi?
Nakumbuka kabla nilio nafikiri yani matukio ni yale yale tu ya kula jalalani kufanya hivi, lakini kuna siku kabla ya kwenda kazini, yani kabla kesho yake kwenda kazini kwenda kutafuta nilio kwenda kujenga, ilikuwa usiku nakumbuka, nilikuwa napika ugali umeona, kwenye jiko la mkaa. Sasa wakati napika ugali nikasema nikawasha moto kwa sababu moto ulikuwa hujakolea. Kwa hiyo nikaweka nje kwa unakolea, afu mimi nikasema ngoja kwanza nikaekae ndani. Yani pale usingizi ukaja ukanipitia mzito, naamka saa 6 mkaa ushateketea na njaa sina. Yani nilikuwa da. Wewe acha tu ndugu mwandishi, yani kinachonitokea ni
Na je, kwa kitu ambacho kimekukuta mama yako nyumbani, ambaye ndio tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimekufanya uje mjini kutafuta maisha, umezungumza chochote kuhusiana na ile au ana habari ya vitu ambavyo unakutana navyo huku mjini? Pole pole brother, jikaze. Pole sana. Pole pole pole. Basi bro, basi pole, jikaze.
Yaani brother, kila mtu bana leo ujue kuna kitu kimefika, kuna jambo. Nimeaga vizuri kwa mama yangu, mimi natoka Kigoma. Nakuja huku kutafuta maisha, lakini maisha yenyewe ndio yamekuwa maisha ndivyo sivyo. Maisha yamezidi kuwa magumu.
Pole sana.
Mimi naomba mamangu asijue tu kwamba swala limenikuta. Naumia, inauma brother, inauma, naumia.
Jikaze bro, jikaze. Ndo maisha, hizo ni changamoto tu katika maisha, ni kawaida, ni vitu vya kawaida sana.
Amna, changamoto zimezidi sasa.
Do, I say. Pole sana. Je, umezungumza naye mama nyumbani kwamba ukamwambia kwamba huku kuna matatizo ambayo sasa hivi unayo kutokana au hii story na hali ambayo imekukuta kutokana na kwamba ulikuwa na utajiri wa majini, nyumbani mama anajua?
Mamangu hawezi kujua kwa sababu mimi sijamwambia tokea muda. Yeah. Kipindi kile nilikuwa na fedha na mali na majumba, akiomba hela mimi namtumia, lakini sasa hivi hatujawasiliana.
Ndio.
Yeah, huu kama miezi 4 hatujawasiliana.
Vipi kuhusiana na mahitaji yake sasa? Maana nadhani alikuwa ameshazoea kipindi wewe una fedha, kila mara huwaga unamtumia fedha. Vipi sasa hivi?
Yeah, mara mwisho yeye nilimpa hela afanye biashara. Sasa sijajua kama afanye biashara au hajafanya.
Kwa hiyo kwa kiujumla ni hujazungumza na mama kabisa.
Yeah.
Ukiachana na swala hili lilokukuta, kuzungumza naye tu kama mtu na mwanaye, hujazungumza naye?
Sijazungumza naye.
I see. Da, I see.
Najuta brother, yani sijui nifanyaje yani la.
Hutakiwi kujuta kwa sababu maisha ndio yalivyo. Ukikutana na matatizo kama hivi unajifunza kitu.
Sawa, najifunza lakini nakuwa tayari nishachelewa, umri nao unaenda.
Kwa hiyo leo ulivyoamka Tanga, ulikuwa yani, hebu tuelezee ulijisikiaje yani kwa ujumla kwa hili swala la wewe kuamka juu ya mti.
Sijui nikuelezee vipi hapo blaza. Da. Inauma, unajua yani mtu unalala nyumbani kwako afu unaenda kujikuta sehemu ya mtu yani upo juu ya mwembe. Alafu
Kwa hiyo pale ulipoamka ule mwembe ulikuwa nyumbani kwa mtu.
na mtu wenyewe hata simjui yani sijui nani. Pia vile vile pale au majirani wenyewe sijui walikuwa wananichukuliaje mimi. Sijui mchawi, sijui mwanga, sijui mlevi, yani hata sielewi.
Mwenye mwembe mwenyewe alisemaje baada ya kuona wewe upo juu ya mti, juu ya mwembe wake asubuhi hivi?
Blaza, kama unavyojua Tanga jinsi ilivyo, ushirikina mwingi. Kwa hiyo walizani mimi mshirikina. Nimwagiwa mwagiwa maunga unga meupe nini. Lakini mwishoni akaja kujua kwamba mimi sio mchawi, sio mwanga, sijatumwa na mtu yoyote. Nikamhadisia mkasa mzima jinsi ulivyo. Alilia kiukweli yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ulimhadisia full story kuhusiana na maisha yako wewe ulivyoishi, mambo ya pesa za majini na vitu vingine kama hivyo.
Na yeye mwenyewe ndo alonikonti mimi hapa kurudi wapi? Kurudi huku. Yeye ndo alinisimamia kila kitu baada ya kunitoa pale. Akanipa chakula, akanipeleka sokoni kule kuna naniliu wanapochukua machungwa, ambao wanachukua machungwa Tanga wanaleta Dar es Salaam. Ndo hapo akaniconnect na mtu, mimi ndo unaniona mpaka sasa hivi niko hapa.
Okay. Da. Pole sana.
Sasa sijui nifanyaje sasa hivi, Mwenyezi Mungu naomba nisamehe. Au ulipanga maisha yangu ndo nipitie humo, eh? Ndugu zangu mnaonisikiza, mnaoniangalia, kama Mwenyezi Mungu alikupangia maisha yako ya kimaskini ya kimaskini tu. Kama ulipangiwa utakuwa tajiri, utakuwa tajiri tu, lakini usipande na tamaa. Vumilia, ipo siku na wewe zamu yako itafika.
Da, pole sana. Na labda kwa sasa hivi hapa hivi tokea kipindi kile ulituambia kwamba kila ukijitahidi kutafuta msaada akili zinakuruka. Je, umeshawahi kujaribu labda kutafuta tena msaada au umehofia swala zima la kuchanganyikiwa tena kama ilivyokuwepo hapo awali?
Ukizungumzia swala la msaada brother, mimi mwenyewe natamani sana nipate msaada, lakini sasa msaada hawezi kupata. Yote atakuja kunipa mimi msaada, mimi akili zangu naweza nikamjeruhi, nikamdhuru. Kwa watu wengi wakawa wananikimbia, sijui nifanyaje. Inauma.
So, kwa sasa hivi labda mtu akijitolea au sasa hivi hapa tukisema tukusaidie tukupe nauli ya kurudi Kigoma, maana sasa hivi tumeona of course hali yako sio mbaya sana, kwa sababu umesema kwamba mpaka unajishughulisha na shughuli za fundi ujenzi, saidia fundi. Je, ukiangalia maisha yako ya sasa hivi na hivi vibarua vya hapa na pale unavyovipata na kurudi nyumbani, unaona bora ni lipi? Au unaogopa labda kurudi nyumbani kule mama akikuona katika hali kama hii na matatizo haya ataumia sana?
Mimi kurudi nyumbani hapana brother. Hapana, siwezi kurudi nyumbani.
Sababu ni kwamba unaogopa mama atajisikia vibaya, au ni kwamba maisha ya kule sio mazuri, bora ukae hapa hapa mjini?
Yaani hivyo vyote hivyo, alafu kingine pia inakuwa yani kwa jinsi ninavyomjua mamangu, mimi nikifanya jambo zuri lolote lazima atamsifia mimi. Kwa hiyo sifa zangu zote pale mtaani sasa fanyaje? Sasa nikirudi eti narudi mimi nimechizika, labda maisha yangu magumu, wakati wanategemea mimi niende kule labda nimepaki renji, nimepaki nini, narudi mimi jinsi nilivyo, nimechoka, hali mbaya, nitakuwa mgeni wa nani sasa? Kwa hiyo mimi siwezi kurudi Kigoma blaza, maisha magumu. Niende tena kule mamangu tena nikamtia wewe maisha yake magumu, nimwache vile vile tu. Mimi siwezi kurudi tena Kigoma blaza.
Kupitia mambo ambayo umekutana nayo, Hebu tuelezee visa vingine ambavyo vimeshawahi kukutokea katika maisha yako haya ya sasa hivi labda.
Nadhani kuanzia tulivyomaliza ile interview pale, huwezi amini sasa hivi yani usiku yani kulala yenyewe nalala kwa mangamungamu yani. Nalala dakika mbili nashtuka kwa sababu najua nikilala naota ndoto za ajabu. Mara sijui nimelishwa mafunza yani mdomoni.
Umeshawahi kuota mpaka unalishwa funza?
Mara nanyongwa kwenye shingo. Yani
Jikaze kidogo tuelezee.
Kwa hiyo hapo ndugu mwandishi, yani kwa yani usiku yani kwenye kulala napata tabu sana yani. Kwa hiyo unajua ni muda wote nikilala tu naota ndoto za ajabu, kwa hiyo mimi usiku nakuwa sifanyaje? Silali yani nahangaika. Muda mwingine nalala nasema nikilala naogopa tena kuingia, yani naogopa yani nikilala naweza nikachukuliwa tena nikaenda kuweka kwenye juu ya mti, kuweka kwenye kiwanja cha watu, kwa hiyo naogopa. Kuna siku moja nilikuwa nimelala usiku, lakini nimeamka asubuhi nimejikuta nipo kwenye banda la watu la kuku. Mwenyewe asubuhi ndo anakuja kuniamsha.
Kwenye banda la kuku.
Nilipigwa kweli ile siku, nilipigwa. Oh, unataka kuiba kuku sijui, nikamuuliza wewe ulifunga mlango sijui. Sasa mimi hapa nitakuwa nimeingiaje hao? Yaani
Hebu tuelezee hicho kisa kilikuwaje, yani mpaka ukalala nyumbani ukajikuta umeamka kwenye banda la kuku.
mimi nilikuwa nimelala nyumbani. Lakini asubuhi najikuta nipo kwenye banda la kuku afu naamshwa, ni huwa amka. Unafanya nini hapa kwenye banda langu? Nikamwambia mimi nilikuwa nimelala nyumbani. Alikuwa ni mtu mzima tu wa makamo. Nikamwambia mzee, mimi nilikuwa nimelala nyumbani. Wewe unataka kunibia kuku wangu sijui. Mimi naibiwa kuku sana na leo ndo nimekukamata. Kwa hiyo yule mzee alinipiga sana kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Alinipiga sana. Sana tu. Majirani ndo akaja pale, oh bwana huyu mtu ana tatizo moja mbili mbili tatu. Kwa hiyo yule mzee yeye mwenyewe alijitia kile kitu alichokifanya.
Aha, kwa hiyo kuna watu walikuja ambao wanakufahamu na matatizo uliyokuwa nayo. Ndio wakakutetea yani.
Basi muda mwingine yani nikilala najikuta nipo makaburini, baharini, kooni, ni vitu tu ya ajabu ajabu yananitokea. Muda mwingine kabisa najiona yani najiona kabisa yani naamka kabisa natembea hivi. Nikishtuka najikuta nimesimama. Yani ni vitu vya ajabu yani hata siamini yani najuta mimi. Naumia, nateseka.
Naam, kuna siku tulipata habari moja kati ya stori ambazo za moja kati ya wapangaji wenu hapa alifunguka akatuambia kwamba kuna siku ulikuwa umelala lakini ukajikuta umeamka nyumbani kwa watu, watu wakajua labda umefumaniwa, yani mwenye nyumba, ni baba mwenye nyumba hakuelewa kwamba umefuata nini mule ndani. Hili tukio lilikuwaje yani? Umelala nyumbani ukaamka huko nyumbani kwa watu? Maana kuna mpangaji mwenzako hapa naye pia ametupa hiyo habari lakini amekataa kuonekana kwenye kamera kusimulia vizuri zaidi. Hebu tuelezee kwa vile wewe mwenyewe ndo mlengo.
Yani so licha tu ya kufumania, yani licha ya kuonekana kama nimefumaniwa, huyo huyo mwenyewe alokupeni taarifa mwenyewe ashanikuta mimi nipo nyumbani kwake. Lakini huo mkasa ambao nimeonekana nimefumaniwa, sijui hata ilikuwaje. Kiukweli brother nateseka sana.
Yaani mtu unalala alafu unajikuta upo nyumbani kwa mtu kama unavyojua watu, yaani desturi ya Kitanzania ni jinsi ilivyo, bila ruhusa ya mtu ambaye anamiliki kitu ukachukua, we ni mwizi. Kwa hiyo yule mwenye nyumba ni alikuwa tu naye mzee wa makamo, alikuwa na mkewe, kwa akaonekana mimi nikaonekana mbaya, mkewe naye pia akaonekana mbaya kwa sababu anasema kama kufumania. Kwa hiyo alinipiga sana pia. Kiukweli nateseka sana, ninaumia, yaani sijui nifanyaje. Mwenyezi Mungu naomba nisamehe.
E bwana, hebu tuelezee kwanza katika maisha yako. Je, labda kuna ndugu yoyote ambaye amejitokeza kukupa sapoti au kukusaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tokea matatizo haya yakukute tumeona kwamba mambo yamekuwa ni mengi. Hebu tueleze, kuna ndugu yoyote ambaye amejitolea labda kukusapoti, kukusaidia kwa vyovyote vile?
Kwanza kwa sababu mimi nilikuwa kipindi kile nilikuwa na hela, nilikuwa mtu wa watu, nasaidia watu mbalimbali. Umeona? Yoyote atakayelia shida mimi anakuja namsaidia, nampa mitaji. Umeona? Lakini kwa sasa hivi kutokana na swala langu hili, kwanza huduma zimekuwa chache. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanakuja, bana Donieza pole, chukua kitu fulani. Naletea machungwa, naletewa unga, viroba vya unga ndani. Lakini kutokana na swala langu sasa hivi blaza, ili hapa hili la kupoteza fahamu au kuchizika, hakuna mtu ambaye anakuja kunitolea msaada mpaka sasa hivi, yani kuja kunisaidia sijui eti napambana kwa nguvu zangu mimi mwenyewe hizi nilizozibakiza. Ya hivyo tu. Lakini zamani watu walikuwa wanakuja wananisaidia, kulikuwa na marafiki wanakuja hadi wananifulia, kwa sababu kipindi kile nilikuwa nimefanyaje, nimewasaidia. Wanakuja wengine wanapika. Ya hivyo.
Sasa hivi watu ambao ulikuwa umewasaidia na ambao walikuwa wanaonyesha kukusaidia kwa kipindi cha mwanzo, sasa hivi ni kwamba wamekuchoka, hawaji tena, au nini kimetokea?
Sio kwamba amenichoka, hamna. Kunisaidia wanataka, lakini je, ukinisaidia wanawaza kwamba mimi nitawazuru, yani wanachoogopa ndio hicho, mimi nitawazuru. Kwa sababu unajua ile hapa swala ile swala ni zito. Naweza siku mtu kaja nikakaa naye vizuri tu, tukapiga story, lakini baada ya masaa nakuwa anabadilika. Umeona, anachizika yani, sijui inatokeaje ile hali. Baadaye nakuja kuambia bwana, mtu fulani ulitaka kufanya hivi na hivi na hivi. Sasa pale mimi ndo baadaye aibu inakuja. Najutia mwenyewe. Sasa mimi hapa mtaani nafanya nini? Si bora tu niwe sehemu fulani. Umeona? Kwa sababu watu ambao wanataka kunisaidia mimi ndo hao hao ambao mimi nawazuru. Kwa hiyo siwezi kupata msaada. Ya. Lakini nao sio kwamba hawapendi mimi kunisaidia, wanatamani lakini ndo wanaogopa. Kwa hiyo hivyo tu.
Sawa sawa. Na hapa unapokaa labda kuna chochote ambacho mama mwenye nyumba analichukuliaje hili swala? Alishawahi kukuambia kwamba labda uondoke au chochote kile kutokana na fujo ambazo zinatokea baada ya wewe kuchanganyikiwa mara moja moja kama jinsi hali yako ilivyo?
Hamna hajawahi kuniambia hivyo, lakini ananiambiaga tu niwe makini, nisizuru watu, kwa sababu mimi mwenyewe nilimsaidia hapo awali. Alikuwa na shida nikaja nikamsaidia. Ya. Hajawahi kunifukuza akaniambia sijui toka unazuru watu sijui nini. Ya. Yeye mwenyewe anajua mimi kipindi kile alivyokuwa na shida, mimi nilivyokuwa ninacho nikamsaidia. Kwa hawezi kunitupa. Anakuwa hawezi kuonesha ubinadamu kwa sababu wenyewe wanasema wema ni akiba. Umeona? Kwa mimi nilivyofanya wema Jambo hilo limenitokea. Mwenyezi Mungu kanionyesha kwamba mtu fulani alikusaidia ndo naye amekuja kunisaidia. Yeah. Lakini mimi mwenyewe sitamani kwamba ule ugonjwa ukinitokea ni wazuru watu. Ila ndo hivyo, nitafanyaje tu, kwa sababu inakuwa kwenye hali ya sitofahamu, yani huwezi kujijua unafanya nini. Baadaye ndo unakuja unajutia, kwa sababu mtu fulani anakuja kukwambia bwana, mtu fulani ulimfanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah. Yeah. Kuna mtu alikuja kuniambia kwamba nilishai kumsukuma mzee kwenye matope, kwenye maji hivi. Alikuwa anatembea ananisalimia, mimi ule ugonjwa pale pale ukanipanda nikamsukuma kwenye matope. Yeah. Kwa hiyo baadaye ndo mtu anakuja kuniambia bwana, mzee yule pale usimuone sasa hivi yupo kimya, lakini yule mzee kipindi kile anakuja ananisalimia, mjukuu wangu vipi, unaendeleaje na hali? Lakini sasa hivi ananipitia mbali, anajua kabisa bwana, huyu mtu muda wote saa yote kinanuka. Da, mzee nikaja baadaye nikamfuata, akaniambia naelewa mwanangu hali yako, lakini kidogo sijui kidogo tu niue. Nikamwambia mzee nisamee, mimi sipendi kufanya vitu kama hivyo, lakini inanilazimu. Yeah. Inapitia yani kwa tabu ninazopata inafikia kipindi silali vizuri kwa sababu nawaza. Yeah. Muda mwingine sio kuota tu, muda mwingine mpaka nawashwa, nakuta tunajikuna mwenyewe. Yeah. Naenda kuoga mara kumi kumi ili ile miwasho isitoke, lakini bado. Kwa hiyo napitia mambo mengi, napitia vitu vingi. Yeah.
Na labda kwa watu ambao wanakuzunguka hapa wameshawahi kuzungumza au kukuambia kwamba ni nini hasa ambacho wewe unapitia, yani ni nini hasa ambacho, ni tatizo gani linalokusibu? Ni kwamba ni mwezi mchanga au ni nini hasa watu wa jinsi wao walivyokuambia kwamba ni kitu gani? Kwa sababu tunafahamu kwamba ukiwa unakaa kwenye jamii bwana, tatizo unapokukuta kila mtu anakuja na ushauri wake, anakuja na ufafanuzi wake, kila mtu anakuja na definition yake, ni kwamba bwana, hiki kinachokusumbua ni kitu fulani. Je, kwa hapa unavyoishi na watu vizuri, japokuwa na matatizo mengi ambayo yanakukabili, wamekwambia kwamba kinachokusumbua sana sana ni nini?
Wengi tu wananiambia wewe umechizika. Sasa hivi baadhi ya kuna watu mtaani wananiita bwana Chizieza, Chizieza. Kwa hiyo ndio hivyo nini, naghafilika, nitafanyaje? Wengi wananishauri mwanangu fanya hivi, marafiki zangu ambao kipindi kile ndivyo kwenye hali nzuri, ugonjwa hujawahi kunitokea, walikuwa wananishauri fanya hiki, mrudie Mungu sijui. Lakini kila nikifikiria naona hali inazidi kuwa kubwa, yani hali inazidi kupamba yani. Yeah. Nikitaka nini unakuta nawaza bana, kesho naenda kanisani. Naenda kanisani kesho, nikiamka asubuhi miguu inawaka moto, yani naona kama naunguzwa, nachomwa. Umeona? Yeah. Au muda mwingine kesho lazima niende kwa mtaalamu fulani akanitibie. Nikiamka asubuhi labda najikuta nipo kwenye mti makaburini, au najikuta nipo kwenye ufuko wa bahari. Kwa hiyo nateseka sana blaza.
Kwa hiki ambacho kimekukuta siku hii ya leo mpaka ukajikuta uko juu ya mti, mara ya mwisho ulikuwa kama unakumbuka, mara ya mwisho ulikuwa unataka kufanya nini? Labda ulikuwa unataka kwenda wapi ndio mwisho wa siku ukajikuta uko juu ya mti? Kwa mujibu wa wewe mwenyewe ulivyotuambia hapo awali, ni kwamba kila unapofikiria jinsi ya kujikwamua katika hiki kikwazo ambacho uko nacho, kila ukijifikiria kwamba labda leo niende kanisani, unachanganyikiwa. Kama siku ile mara ya mwisho tunafanya interview na wewe, tulitaka tukupeleke kwa mtaalamu ambaye alijitokeza, alisema kwamba ana uwezo wa kukutegua matatizo ambayo uko nayo, ukachanganyikiwa, ukatukimbia. Na mara ya mwisho, je, nini hasa ulikuwa unataka kufanya mpaka ukajikuta umeamka uko Tanga juu ya mti?
Da. Kwanza ile siku nakumbuka nilikuwa nimetoka zangu kwenye ujenzi.
Kwamba nini kilikukuta mara ya mwisho au wazo gani lilikuja kichwani mpaka ukaamua, mpaka ukajikuta uko juu ya mti Tanga?
Da. Ndugu mwandishi, unajua nakumbuka kwanza nilikuwa natoka zangu kwenye ujenzi. Nimerudi zangu nyumbani, nimeoga fresh.
Nikaenda nikala, sasa narudi kupumzika, lakini kichwani najiuliza maswali mengi sana yani. Ya, Ezra, unadhani hali itaisha? Au hii hali utakaa nayo mpaka lini? Watu wakienda kwa wachungaji wanapona. Umeona? Watu wakienda kwa waganga wanapona, wakienda kwa mashehe wanapona. Lakini kwa nini wewe tu? Na watu kibao washajaribu kukusaidia. Nikaa natafakari sana. Wakati muda huo nipo kwenye kigodoro changu kile, usingizi ukanipitia. Ulivyonipitia usingizi ndo nakuja kushtuka nipo Tanga juu ya mwembe. Sikuamini kwa kile kitu kilichonitokea kwa sababu inasikitisha sana. Yaani mtu unalala.
Kwa hiyo ulikuwa unatafakari jinsi ya wewe mwenyewe kujisaidia, yani ujikwamue na haya matatizo ambayo yanakukuta.
Huenda pia ile kujiuliza maswali sana kichwani pia imepelekea mimi kwenda kwenye juu ya mti. Unakuta kuna wiki mimi namaliza yani si alitokea tu tatizo lolote. Lakini je, mtu akitokea tu akiniambia bwana nataka nikupeleke kwa mganga, hiyo hali ndio inanitokea. Mara unakuta nachizika au muda mwingine sichiziki, tunaongea basi sawa kesho asubuhi hivi na hivi na hivi. Nikilala najikuta labda nipo baharini. Na baharini bwana ni karibu na nyumbani, mbali. Umeona? Ya, kwa ndo hivyo blaza. Lakini nyie siku nyingine kama mnyee mnakuja mnataka kunisaidia, msiniambie, tunaniambia bwana twende sehemu fulani. Mnanichukua mnanipeleka. Lakini mkiwa mnasema bwana tunataka tukupeleke kwa mganga, hii hali mimi inanitokea. Lakini kama mnakuja mnanichukua tu ile vu, bwana tumeshafika kwa mtaalamu hapa. Hata ile hali ikiwa imenitokea mnakuwa tayari mshani tight na kwa stock. Mtaalamu anafanya mambo yake. Basi inshallah Mwenyezi Mungu mimi anaweza akanisaidia, au ninyi wenyewe pia mnaweza mkanisaidia. Au hata watazamaji wanaoniangalia mimi leo hii pia wanaweza wakanisaidia. Lakini wasije wakanisaidia kwamba eti wanakuja na bwana hata tupeleke kwa mtaalamu, inakuwa ngumu. Naweza pia nikamdhulumu mtu kwenye hilo swala.
Sawa sawa.
Bwana ndugu mwandishi bwana, kwanza hapa nilipo toka asubuhi ndo toka nilivyokula Tanga mpaka sasa hivi sijala. Tunaweza kwanza kuendelea na siku nyingine kwa sababu hapa nina njaa. Alafu pia kingine ningeomba tu nisaidie hata hela ya kula, maana sina hata hela ya kula.
Sawa, hamna shida, sisi tutakusaidia, tutakuachia hela kidogo hapa kwa ajili ya chakula na vitu vingine vya kukukimu kama kijana mwenzetu, au vipi?
Nitashukuru sana. Sitamani kuomba lakini inanibidi nipelekee tu kufanya hivyo kwa sababu hii hali inanikuta. Kiukweli yani naumia sana.
Naam, basi tuishie hapa kwa leo. Naam, mtazamaji bwana, kwa sasa hivi tunaishia hapa. Itabidi tumsave hapa jamaa, mambo mengine yaendelee, tumpeleke kwanza akale. Na kwa maoni unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu nasi, weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona.